Ni pole, ni shetani alinipitilia, pole.
Walenda shetani, wewe cheki fanya aje? Huo shetani alikutuma kwa Kimani, mwambie akurudishe kwa Kimani.
Ndio msiwezi mahali.
Ah, wewe. Ah, wewe cheki wewe jiaga mimi.
Oh, Ayeba. Somebody call Papa. Ni aje mzito? Mmesubscribe guys? Ama hata mjui nini?
Sasa gani aje?
Fiti sana. Madam ushai subscribe kwa sura kama hii anyway. Ai, tunaniangusha.
I think nimekucheki mahali.
Wapi? Niangusha mama. Uliona sura pale. Vile nimezunguka huku nimezunguka hadi na gonga dot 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 at least but kasema subscriber.
Mm.
Ni strange.
Mhm.
Kwani dada
Mi naomba tu yeah. Nimeona mi ni content creator ama ulikuwa umenicheki wapi? Labda tulikuwa neighbors na sisi.
sasa zinaweza kuwa lakini.
Social media? Eh, nyinyi ni mafans wa social media kweli?
Labda sio sana.
Eh,
Mi kama mimi sio sana.
TikTok? TikTok huwezi kumingia TikTok na ujaona tu mtu mkonde shingo refu kama mimi ukose kuona. Na nikukulia uoli kama that.
nataka kusaidiaje?
Mi naomba tu saa hizi. Juu nimekasirika sana. Hamnijui but ni sawa tu, tunasema yote tisa kumi, kuna ile day one ya kujuana na tutaendelea kujuana mbele.
Mm.
Kwa hadi ofa nilikuwa niwapatie hata ni kama nyie hamwidi sawa. Ningesema mnanijua kiangukia kathao fulani ya lunch tu for free. But hamjapoteza zote. Leo tuna give back to society. Hata nikuonyesha job usione hawa ni maconmen. Hata hapo nyuma record, so usikuwe na shaka sana. Useme na mabudu na tu prank. Na sio lazima uambie mtu. Juzi hapa nimeslapiwa na mtu akisema tunaweka kamera na hata tu kwa tuna record. Ndio saizi watu wako na uchungu Kenya, uchumi ni noma. Ukifanya tu ujinga hivi, shauri yako. Chani nionyeshe tu, but hizi sana ni na waste time, but mnaweza angukia mazuri.
Mm.
Acha tu niwache.
Tuki approach Fridays, kutana na sura yangu utafurahia, labda hata mmetumwa na Mungu. Acha niwaonyeshe vizuri, onyeshe mtu kitu unafanya, siwe tena bebu wa ufala.
Zamani content creator.
Hiyo channel yenyewe ndio hiyo, videos daily, after 2 hours ago, 21 hours, one day, one ni day ago.
Nice. Mhm.
So unaona hakuna kurest.
Mm.
Sasa iangalia juu.
Unajiita aje?
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Oh, nice.
Mm.
Sasa na welcome to the real flavor, ndio nilikwambia times kipati tu, unajua tukiapproach Friday tunasema lazima tutembee mamitaa maze tu promote watu kidogo.
Mhm. Mhm.
Mm.
We do family content, ndio maana nimewasimamisha, si ati juu nyinyi familia yenye sijui, labda mniambie,
Mhm.
Mm.
but sana sana ni boy na dem nikiona pamoja lazima tu niwasumbue, ndio maana sijasumbua wale wengine, ni
Mm.
Mhm.
nyinyi nimewasimamisha, cause mimi ni pastor ama chief of positive love and marriages.
Mm. Mm.
Watu wanaachana sana, usherati ni mingi sana, si furaha yangu. There is high rise of single father and single mother. Reason number one ni kiburi mingi. Saizi kwa ndoa hakuna mtu anataka kusikiza wengine.
Eh,
So mimi nili come out nikasema we want to do that campaign. Ndio tukakuja na hii project, we campaign it in a very friendly way
eh, same, same. Mhm.
Mm.
because ukiangalia juzi juzi hapa kulikuwa na maissues kama femicide manini, tulikuwa tunapoteza watu na hizi vitu bado zina revolve around mapenzi.
Emergency. Mhm. Kweli.
Unasikia ukikataza mtu kitu anakuua, si fiti.
Eh, bana.
Mm.
Eh, si fiti sahihi. Uko na mtoi?
Eh, tuko na wawili.
Huyu ni huyu ni mtu wangu.
Kumbe okay.
Na tuko
Unajua mnaweza kuwa mko na wawili lakini yako na wengi ama ni aje, si ndio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Anaweza kuwa wawili mko nayo na yeye, lakini uko kando zenye umewekewa ni ngapi?
Azizi
Wekelewa ni ngapi?
hakuna kuchelewa.
Najua hawezi sema mbele ya mama, lakini yote tisa inakuwa
Eh, eh.
Mm.
si kuna watoto wawili, assuming mmeachana shule, utaenda wapi na watoto wawili?
Mm. Haya, kuna sahi na hiyo uchungu.
Si hakuna. Unajua watu waangaliangi hizo vitu
Mhm.
Mm.
especially in terms of children. Juu at the end of the day ni watu wanaenda kusafa.
Sawa. Mm.
Wewe unajua unaweza enda bado uvute ka Gen Z young na mwanze life.
Mhm.
Si ni kweli?
Mm.
Mama saizi ndio apate mtu na watoto wawili pia ni kazi.
Sawa.
Labda ni wale watu wanakudanganya, oh, nitakupenda tu, mtu akileta kichwa na kufukuza na mtoi.
Bana.
So hizo ndo campaign si ufanye. Alafu si usema apart from doing campaign, why don't you give back to society?
Nice job.
Si tu msubscribe, si pia saa zingine tunasema make for how long? Ndio niulize ni madam na hizi ni cheat up.
Yeah, for 5 years.
5 years.
Mm.
Siku ya mwisho na uniambie ukweli. Because whichever you answer here matters a lot. Siku ya mwisho mzee alikutoa akakupeleka nyama choma ni siku gani? Juu nimenotice kuna wazee pia ukiwazalia wanakuwa comfortable sana.
Ah, hiyo siwezi kumbuka ilikuwa lini.
Ai, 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 acha tu tuseme hiyo ni kaa 5 years ago bro.
Hapana.
Si this year ni kama
Sasa after after nikipata mtoi wa kwanza hivi,
Yaani
ah,
mambo ilichange. Sijui ni majukumu ilikuwa mingi ama.
hadi ushaji accept.
sasa sasa tena hiki na sasa ananikata hata mbele ya geti.
Ah, mkubwa kuja tu mama ashakuripot. Ah, mama amekuripot.
Sasa si hiyo ni chini.
Kuja tu hapa kando sasa tuongee chini ya tent.
Eh,
Ah, madam kuja kuja, hii tunaongea kabla hata kama ilikuwa si fit.
eh,
Saa zingine jukumu ni mingi, tunajua hizi shida zitastop.
eh, eh,
Kwani kuna siku majukumu chukua mama kidogo kama kisi mbali toka paka uoshadi kama kisnika 30 bob tu nyama unakula hadi mtafutie kitu msi bana, maboys mnaniangusha.
bana. Sasa
Najua pia natembeanga hapa barabarani, wasichana wanalialia juu ya hizi.
saa zingine unajua pia yaani saa zingine laki okay, naelewa kile unasema lakini pia ni hali si hali pia unajua.
No, hakuna siku hali itakuwa noma hadi ungekuwa zile enzi za 1970s watu walikishinda tu kusema hii hali haichange na itaichange.
Eh, hiyo haijawahi change.
Mama amelalamika, amesema kwa roho yake, jamani, choma tu, si ndio?
Mm.
Kachoma tu. Saa zingine pia una confuse mind yake, unamletea kawaini pia yani, ama ni aje, sina kutetea vipi
Ni ukweli, ni unafanya vizuri. Haya, napaswa kuniletea kakitu pia hiyo.
kitu kuleko basi
Mm.
Mm.
kitu na kawaini.
Ali vile anataka kunianika sasa, ajue hizi vitu zinakuanga ni vile saa zingine unajua madem pia anaweza kuwa pia anajiangalia anajicompare na mtu mwingine lakini so
Ah, ah, acha hajakupa mtu ni choma tu ametaka,
Eh.
ah, ngoja mimi.
hajaitisha mingi, ama si hujaitisha gari,
Ah, mi nimeitisha choma juu gari najua hatuwezi pata sahi.
choma tu. Lakini juu mama ameongea, mi nataka kuwapatia ofa ya choma sasa, but after hii usiseme sasa utatoa yako yako, utatoanga zaidi.
Mm. Eh, eh.
Mbuzi juu mmesema mko na watu wawili, mbuzi ninyi mnachagua kama mtaichoma mtaichemsha, but mbuzi mzima na kichwa kubwa kama yangu, mbuzi full.
Mm.
Siwe ni mpishi na pia huwezi shindwa
Mm. Najua kupika vizuri.
Ai, mimi ni mwanaume.
kuchinja mbuzi na kuchoma. Hiyo hata tutashangaa ati mimi sitaki mbuzi shindwe.
Eh,
Si kula mbuzi mzinga kando, tutaongea tukiendelea kuongea hivi, unaona.
eh.
Mm.
Sitaki ku advocate for alcohol, uanze kusema mzee tangu mpatie ile mzinga sasa ni kukunywa daily.
Eh?
But once in a while tunasema hatuna break monotony, tusikuwe serious sana kama wazazi.
Mm.
Ni kweli.
Ukweli.
Saa zingine that's why
Tunaenjoy tu maisha.
Ni kweli, ni kweli.
mnaitana mababy baby baby, lazima mkuwe babies. Nyinyi mnataka kukaa adults kwa ndoa aje bro?
Mm.
Mm,
Hii kabla tuende hii mbuzi hii ni lazima niseme mbele ya kamera ndio ikae sikuwe na wachocha.
mm, mm,
Simama tu hapa madam. Uzuri ni analyze hizi shida zote ni mbuzi, ndio maana ati ni mbuzi tunaongelea.
Mm.
mm.
Bro, 5 years pia si mchezo. Acha nikuwe positive tena na wewe na watu wawili na hii uchumi si mchezo, na napenda the fact that you owned up.
Kweli, kweli, kweli. You know.
Tusonge na hapo. You owned up as a hapa hapa tu. You owned up as a wanaitaje, as a dad.
Kweli.
Kuna deadbeats wengi hakuruka mtoi, si ndio?
Eh, sana.
Mm.
Tupe advice, siri ni gani? 5 years still intact with your wife na bado mnasonga.
Acha nikwambie, ona kianza natakaga consistency na unaamini mtu wako juu. Ule msi umeamua amestick na wewe uko chini mna make step.
Mm.
Mtu unakwama na yeye uko chini hata fall na ana stand up na yeye. Huo ni mtu na mtu tena amekubali kuzalia, unafaa ukae naye, unafaa umchunge.
Wow. Mami, ndoa si mchezo, hiyo tunajua wote.
Yes. Mm.
Wasichana wanadhani ndoa ni malavidavi kila siku, Naona hata wewe umejitoa tu mwangu, kasema yenyewe nyama choma ulikula mwisho kitambo juu hata kwa ndoa, hata kwa siasa, saa zile president ana campaign lazima wapatie
Mm. Lazima.
Ah.
chuani chuani ndio mvote. Kisha vote hizi campaign tena, lazima tulie kidogo. Ni hali ya kawaida.
Eh, lazima maisha yake.
Kitu unatafuta lazima utie bidii, ikisha kuja bidii inapungua.
Eh, bana bana. Eh, eh, ni noma tu bana.
Which hiyo ni normal kwa everyone.
Kwa kila mtu.
Advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa, wenye wanadhani ndoa ni kama ile time bado wako, unajua saa zile wako soko, kila mtu anawataka.
Eh, ile ile
Yeah.
Uber ni mingi, kila kitu ni mingi.
Kila mtu anataka kuingia kwa Uber yake.
ile tuko kwa hizi kwa.
Mi chenye naweza waambia wasichana wenye wanataka kuanza ndoa, ndoa sio mchezo.
Mm.
Ukiingia kwa ndoa ingia full. Juu kuna changamoto utapitia, ukubwa dogo zote lazima ujue kuzihandle. So ukiingia usiache mguu mmoja nyuma. We ingia na mwili yote, pambana na maisha.
Wow. Uliingia saizi umepitia vitu tough, vitu soft, si ndio?
Mm, zote.
What motivates you ndio unakaanga? Juu pia kuna wasichana wa kutoroka shida. Ukimweka na sukuma wiki 2 days anasema hapana, kulelelewa hivi na mamangu na yenyewe hakuna do.
Yeah, ukiingia kwa ndoa inabidi ukubali maisha kitu ya kwanza, ujue sasa we ni mke wa mtu, si we si mtoto wa baba na mama tena. Ukae kwa maisha yenye utakalisha. Mm.
Juu wewe ni mke wa bro. Saizi nini inaweza fanya hata kama unapenda mama useme enough is enough. It's over because hizi divorce pia no one see it coming but it comes at times.
Acha nikwambie kitu moja. Kana saizi kwa hii life kana na mtu for more than 5 years, ujue kitu ya kwanza si mchezo. So naweza kuwa disappointed sana kwa story yote tu ya unfaithfulness, juu of which
Bure ya wanaume amkubali.
eh, inaumanga juu
Hawezi forgive. Ukigongewa kitu
it is inakuwaga disappointing sana, inauaga hiyo self esteem yako mazee ya kuendelea mbele na kuraise hao watoto mwe kuwa na wao na kuimagine na mtu umepeleka hata kwa unajua wazazi inakuwa mbaya.
hapo inakuwa hapo inakuwa strictly over.
Ah,
Kuna second chance.
inakuwa itakuwa ngumu kuvumilia, hiyo itakuwa inakuma tu kwa roho.
Mami, second chance for someone who is cheating.
Mi naweza mpea second chance juu tushaanza hii safari. Na the moment nime step out, sina mahali pa kwenda. Nikirudi kwetu, nitakuwa mzigo kwa wazazi. So nitavumiliana na maisha chenye kiko, nitamquestion, astop chenye anafanya, na tuendelee na maisha.
Uko na mama, uko na chances za kucheat na wewe unaweza cheat.
Eh, eh,
Cheat nayo. Si, siwezi kuwa siwezi kuwa sure hiyo nayo.
Mbona unafikiria ni kama unaweza cheat? Mbona
Hiyo kuwa siwezi kuwa sure.
mbona unasema hivyo huwezi ashua kama unaweza cheat?
ati
Unajua,
Ah. Napenda wanawake huongea ukweli, hata kuna mwingine
mi siwezi kukuwa sure.
kwani anajua
Juu the moment natoka nje, kuna wazee wengi sana wanajua already niko married na wataendelea kunitongoza.
ndio ah. Mm.
So ni mind yangu nijue kama nitakubali ama sitakubali. So unaona.
But unaweza kubali. Huwezi kuwa huwezi kuwa hii hata sasa naleta idea yenye sikuwa
Mm.
eh, ay, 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 ay.
nilete. Bro, huwa siletangi kuangalia simu za watu lakini imeniwasha. Ushaiangalia simu ya mama? Hii show ni ya kuangalianga simu sana sana.
Sijachukua.
Kwanza hii ndio passmark ya mbuzi. Lakini vile umesema uwezi, ndugu yangu nikubali ni angalia yako baadaye, but acha tu niangalie tafadhali. Pia ni vizuri ujue ukweli mapema. Ni 5 years, 5 years si 50 years. Achi kuumia mapema, you are still young.
Acha ni nijuange mapema, si ndio?
Bado soko si chafu sana.
Eh,
Hiyo simu iko na siri.
Hey, simu wajua ni yangu.
Eh, nimekubali. Iko na siri basi. Ai, sio ni madamu. Kosho hujaigongewa bro. Hajagongewa.
kwani nimeanza kushtuka. Eh,
Eh? Kuna mtu ashai kukugonga pale.
eh?
Hiyo ni swali yenye hupaswi kuniuliza. Si hiyo ni swali yangu. Ni maisha yangu najieka.
Na wanawake saa zingine.
Najua.
Eh,
Ongea na yeye kama unataka kuona simu, mimi sitaki kusema.
Hey, acha. Naweza confirm tu for once.
Jue tu ukweli.
Niambie tu.
Kama
Lakini babe, sishikangi simu yako. Sasa kwa nini ushike yangu?
shika leo, shika leo.
Ukitaka kushika naweza shika. Si unajua kwa nini tena?
Lakini yangu sitaki ushike.
Wa
Juu sina, si unajua ni yangu.
ti
Sawa, kwani kuna kitu naficha yenye sifai kuona?
Hakuna.
Si kila kitu ina yako ni yangu.
ama
Eh, yangu ni yako na yako ni yangu.
then
Namuona simu inakuwa hutaki tena nishike hata kuangalia.
Mm.
Kwani kuna kitu unanificha ama?
Hakuna kitu nakuficha babe.
Anisi basi nisaidie simu.
Mema ndio maana mzee akununulia choma bana. Acha nimuonyeshe. Unajua hizi siri. Kuna siri hapa.
Acha tu.
Kama unanikwepesha. Nisikie tu. Kuna kwa message unaona umeandika namba ngapi?
Mm.
Namba ni ngapi kwa hizo message? Hapa. Namba ni namba 2. Kuna vitu na deleting.
Hapana.
Mami, kuwa honest na mimi. Do you delete anything?
No.
Acha simu kwetu.
Jina yako ni? Ama umemsave aje?
Sweetheart.
Au si sweetheart? Kuna namba mbili.
Ah, moja tu.
Hebu kuja nikuulize swali. Unisaidie tu. Si September 16th ni juzi.
Eh.
Ati hello, in case upigiwe simu na manager please usipik. I sense ni kama story imefika mbele. Sorry, leo niko off. Siko kazi but make sure ukitoka pitia kwangu. Ati kwani issue ni gani babe? You are scaring me please. Ati kuna some cartons zilipotea kwa store the same day we were smashing kukinyesha.
What the fuck?
Na CCTV cameras kumbe, of which I didn't know they were there. Nimeambiwa tu na Jemo. Ati yes, I'll explain everything jioni ukikuja. Ukimaliza kazi pitia. But for now usiambie mtu anything or answer any phone call from the office. Ati okay baby, let's hope everything happens. Juu sitaki ku lose this job ama ilete issue with my marriage. 18th September, guess what, my sweetie? To tell me I ain't good in guess. Ati nothing was seen actually. Nasikia kuna wase job imeisha juu walikuwa wameiba cartons za rangi. We are safe, nothing to worry about. Fuke was so we should maintain the same spot. Kesho nayo nayo. And some stroke in the store, definitely you'll get it.
Eh, eh.
Tumekuisha. Na Jemo ni beshte wa Jacob, the friend to my husband, definitely tell me husband damn, tutafanya aje sasa? Na ndio sijamaliza hata miezi 2 jamani, but you say that. No, ni nani Jacob na Kimani. Chota Kimani.
Hey, hey.
Hii ndio ilikuwa inafensisha ama si messages zao. Ziangalie tu vizuri, analyze.
Hii ni nini? Hii ni nini? Kimani ni nani?
Kwa babe wangu.
Kwa bibi wako unamuita baby? Sasa umekuwa bubu tena?
Cheza chini babe. Mimi sasa.
Ah, si uniambie Kimani ni nani?
Kimani nimekwambia ni sister wako, bibi wangu. Tucheze chini.
Nilikutafutia job ukaenda kufanya ujinga unafanya huko.
Fanya kazi gani?
Mazee bro, boss wa maiti, hebu nisaidie simu. Angalia text. Bro hadi anasmashiwa kwa store.
Wacha kuelezea watu nini sasa, na tulikuwa tuongee wawili.
Ah, ngoja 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 ngoja. Cheki. Ona.
Usiongee babe, kukaa mchini, usiongelee kila kitu huku nje. Sasa ukimwelezea.
Ukitaka ni shout, nitashout. Mimi nime struggle na wewe for that 5 years.
Babe, nimekwambia I'm sorry.
Sorry for what?
Babe, pole, wacha kushout.
Hadi pole.
Kimani ni nani kwako?
Kimani nani?
Babe mwingine tunapanga naye huko job.
Bro, nakwambia nime struggle. Nikamtafutia hadi kazi. Nikapitia hadi ngoja, tulia.
Wacha kuongea, wacha kuongea.
Usiniite babe tena, sawa?
Usiwache kuongea, watu wanakuona.
Ah, wewe achana na mimi. Cheki, imagine nilihave kupitia kwa Jacob beshte yangu. Unajua saizi Nairobi vile kupata kazi ni ngumu. Nika hadi kumpanga ndio. Ah, we, acha kunishika.
Babe, wacha kuelezeana vitu nini?
Nika hadi kumpanga ndio hata at least apate kazi achekwe kwa nyumba. Ndio tumeka step ahead. Tu raise watoto wetu. Ama nini nakusema kwa nyumba?
Hapana, nyamaza.
Cheki, ah, wewe wewe wewe. Ah, nimekwambia usiniite babe tena, sawa?
Nyamaza babe, nini? Si unyamaze. Si wacha kushout, si tuende tukasolve issue zetu.
Niache kushout.
Wacha kushout.
Ya time unanicheki. Ah, wacha kunishika. Cheki. Ufanya aje? Ishia.
Babe, nitaenda wapi?
Yaani, ah, wewe.
Lakini utaenda wapi tu?
Imagine bro.
Usijaribu kuharibu ndoa yetu.
Bro, bro, imagine. Huyu mtu anajulikana hadi kwetu, nimeenda hadi kwao.
Acha tulia.
Wazazi wanajuana. Niko na mtu, kuna junior wawili. Mmoja mdogo kule. Na mimi na provide kila kitu, najituma kila asubuhi.
Ndio babe, nyamaza, wacha kuelezea huyu.
Ndio at least ndio acha kunishika.
Wacha kumwelezea. Si twende tukafanye issue zetu.
Ah, we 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 we.
Nyamaza. Ninaomba msamaha.
Yaani nimejaribu kila kitu.
Twende tusolve issue zetu.
At least wache kukaa kwa nyumba. Na
Babe, acha kuongelea huku nje. Kila mtu atasikia stori zetu. Aki pole.
ati story zetu.
Pole, pole, pole.
Pole pole ni pole nda.
Ni pole, ni shetani alinipitilia.
Shetani wewe cheki fanya aje?
Pole.
Huo shetani alikutuma kwa Kimani, mwambie akurudishe kwa Kimani.
Babe, siwezi enda mahali.
Ah, wewe. Ah, wewe cheki wewe jiaga mimi.
Oi. Yaani na niko relative zangu kwa store isikuwe pia na kulipa hiyo. Niongee hiyo kitu.